Nataka kuchukua nafasi hii nishukuru Mungu pamoja nanyi kwa kutuwezesha kuona tamati ya mwaka wa 2022 na pia kutuwezesha kuvuka mwaka mpya ambao ni mwaka kama kawaida, matarajio ni mengi. Ni vizuri tunapoanza mwaka tuangalie nyuma na tuone tumetoka wapi na tunaenda wapi. Baadhi ya vitu ambazo nimesoma katika pongezi za mwaka mpya watu wanatumania kwenye mitandao ya kijamii ni kuwa mtu mmoja alisema, miaka yote umekuwa ukitaka kubadilisha mambo yawe mapya. Mwaka huu jaribu ujibadilishe wewe uwe mpya. Nikasikia likiwa wazo nzuri sana. Tusibadilishe mambo bali tujibadilishe sisi, tuwe halisi, tuwe wanadamu halisi. Kwa kutanguliza ujumbe wangu ambao nitagawana nasi mawazo matatu ambao ningeomba tuyazingatie mwaka ujao na hakika ama mwaka huu, na hakika tutaona mafanikio mengi. Mwaka mpya ukisikiza watu wakiongea utacheka, sababu ukifuata hao hao ndani ya siku mbili ama tatu ndani ya mwaka mpya utaona hayo mambo yote yameshindikana. Kwa mfano, ni watu ambao huvuta sigara. Hao ndio wanakuwa na maazimio mazuri ya mwaka mpya. Nangoja tu tarehe 31 hii kitu niwache. Anaiwacha, akiamka asubuhi ya tarehe 1 tayari ako dukani ananunua sigara na anaendelea na maisha. Walio vijana wengi wanasema mwaka huu nitaoa. Wengine wanafanikiwa, wengine hawafanikiwi. Na mambo inakuwa ndio hivyo. Mbona mambo inafanyika na hatufanyi hivyo hivyo? Ama mbona tunataka kubadilisha mambo lakini hatufaulu? Nataka kujijibu ama kuwajibu hiyo swali kwa kusema mambo hayako mikononi mwetu. Mambo mengi tunaomba yabadilike hayako ndani ya uwezo wetu, na ndio maana mengine yanashindikana. Hivi leo nataka kuchukua muda mchache tugawane mawazo matatu, na niwaombe sana tuyazingatie, na ifikapo wakati kama huu mwaka ujao, kama utakuwa umeyazingatia, utakuwa umeona mabadiliko tele tele katika maisha yako. Nimesema sitachukua muda sana, niko na mawazo matatu. Wazo la kwanza, tuweke ikuwe tabia yetu kupatikana katika nyumba ya Bwana. Mwaka huu tuiweke kama nia yetu, iwe nia yetu kupatikana kwa nyumba ya Bwana. Nafikiri nitaeleza pointi kwa pointi ndio tuyashike. Kwa hivyo mwaka huu tunapoanza, hata kama hauku umeweka hiyo kama azimio moja lako, nitakuomba ubadilishe ama uliongeze kwa mengi yale ambayo unapanga kufanya. Daudi katika Zaburi 27 na mstari wa 4 alisema hivi: jambo moja namuomba Bwana, hili ndilo ninalolitafuta, niweze kukaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kumtafuta hekaluni mwake. Wacha nirudie huyo mstari. Jambo moja namuomba Bwana, hili ndilo ninalolitafuta, niweze kukaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kumtafuta hekaluni mwake. Hiyo ni ombi ya mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu ambaye Maandiko yanamshuhudia kuwa Mungu alimuona Daudi ambao ni kijana mmoja ama ni bwana mmoja, moyo wake uko ndani ya Mungu. Ama Mungu alisema, nimeona Daudi mwana wa Yese ambaye moyo wake uko ndani ya moyo wangu, na ndio naomba hivi apatikane nyumbani ya Bwana. Ni vizuri na kama tungekuwa tunaweka sheria kama zile za Musa, siku ya kuabudu ilikuwa haina shughuli zingine. Lakini sisi sababu tuko ndani ya neema, imekuwa unaweza hudhuria ukitaka, masaa ya kibaki, kama hauna shughuli zingine, hapo ndio unahudhuria. Lakini nyumba ya Bwana tupatikane mwaka huu. Nitaeleza sababu. Sababu hapa ndio udhaifu wetu katika Ukristo na maisha unapatikana kama sehemu ya kwanza. Tukienda katika nyumba ya Bwana, ndio tunafunzwa, ndio tunarekebishwa, ndio tunaelekezwa. Joshua wakati alichukua ushukani kutoka kwa mtumishi wa Mungu Musa, Mungu alimwambia hivi katika Joshua ama Yoshua sura ya kwanza na mstari wa 8, usiache kitabu hiki cha sheria kiondoke kinywani mwako, yatafakari maneno yake usiku na mchana, ili upate kuwa mwangalifu kufanya kila kitu sawasawa na yote yaliyoandikwa ndani, ndipo utakapofanikiwa na kisha utastawi. Labda na haya ni mambo yanapatikana ndani ya nyumba ya Bwana. Ndani ya kanisa ndio tunafunzwa mambo mengi. Mara unasikia uongozi wa kanisa unatangaza kutakuwa na mafunzo ya maisha ya ndoa. Labda ndoa yako inayumbayumba. Ukikaa ndani ya nyumba ya Bwana, ufunzwe na watumishi wa Mungu jinsi ya kukaa katika ndoa, unaona mambo imebadilika. Jinsi ya kupenda mwenzako wa ndoa, na jinsi ya kulea watoto, na jinsi ya kufanya kazi kwa uaminifu. Hizi ni baadhi ya faida zinapatikana tunapokaa ndani ya nyumba ya Bwana. Lakini bahati mbaya tunajua sana. Bahati mbaya tunajiongoza. Naomba tuongozwe na Mwenyezi Mungu. Mimi mwaka umepita sikumbuki siku sikuhudhuria kanisa. Okay, of course mara nyingi mimi ndio huwa nahubiri, lakini pia katika ule ushirika kuna vile mnagawana faida za nyumba ya Bwana. Na katika nyumba ya Bwana Mungu aliweza kutupatia amri 10, ingawa zinasemekana ziko katika Agano la Kale, lakini Yesu alizibeba Agano Mpya. Kumbuka kijana alikuja akamuuliza, Bwana, nifanye nini ili niweze kurithi ufalme wa Mungu? Yesu akamwambia, Torati inasema nini? Ama sheria mlifunzwa nini? Akasema umtii Mungu na upende Mungu kwa roho yako yote, na pia upende jirani yako jinsi unavyojipenda. Yesu alimwambia, enda ufanye hivyo na utaishi. Haya mambo utafunzwa tu ukiwa ndani ya nyumba ya Mungu. Huku nje ni utamaduni, huku nje ni sheria za kufanya biashara, huku nje ni mambo tofauti. Mungu hatuombi tukue kwa nyumba yake siku zote. In fact, muda tunahudhuria nyumba ya Bwana ni kama ikienda sana ni masaa 3. Hata hayo mengine ya hiyo siku unawachiwa ufanye shughuli zako.
Kwa hiyo wapendwa, nawaomba kama haukuliweka kama azimio moja lako la mwaka ujao ama mwaka huu, naomba upatikane ndani ya nyumba ya Bwana. Katika nyumba ya Bwana tunarekebishwa. Wacha nisome Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16. Kila andiko limevuviwa na Mungu, lafaa kwa mafundisho, kwa maonyo, kwa kuwaonya watu makosa yao, kwa kuwaongoza na kuwafundisha katika haki. Hiyo ndiyo maneno tunafunzwa katika nyumba ya Bwana. Mhubiri yeyote ambaye atasimama mbele yako atasoma maandiko ya Mungu, na ndio hapa tunaambiwa kila andiko itatumika kukufundisha mambo haujui, ya kurekebisha maisha yako ama kuyafanya yawe bora, kukuonya njia fulani unapitia sio nzuri, kukuongoza kwa njia ya amani na haki, na kufundisha mambo mapya na ya haki. Hiyo ni faida utapata kwa nyumba ya Bwana. Pointi ya pili, nisema nitachukua muda mchache na inaonekana huenda nichukue muda mrefu, lakini ni sawa. Pointi ya pili, mwaka huu jitahidi sana kusaidia wazazi wako. Jitahidi sana kusaidia wazazi wako. Ni bahati mbaya, Wakristo wengi hatuna shughuli ama hatupatikani wakati wazazi wetu wanaingia katika miaka ya uzee, lakini msaada wetu hauko. Tunasema shughuli imetufuga, tuko na mambo mengi, tunalea watoto, hata na wao waelewe tuko na majukumu, wanaelewa. Lakini hiyo haikuondolei haja ya kusaidia wazazi wako. Waefeso 6 mstari wa kwanza hadi wa 3, Mungu aliamuru namna hii: enyi watoto, labda uko na miaka 50, unasema pastor ananiita mtoto. Si mimi. Hata ukiwa na miaka 100 na mzazi wako wa gari yuko, wewe ni mtoto. Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, kwa kuwa hili ni jema. Waheshimu baba yako na mama yako. Hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate baraka na uishi siku nyingi duniani. Tunasherehekea tumevuka mwaka na tumeongezewa hata na mwaka, lakini hapa tunaambiwa siri ya kuishi miaka mingi, kuwaheshimu baba na mama yako, na hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Mimi nimewahi kuona mtu anatusi mama yake. Nimewahi kuona mtu hana heshima na baba yake hata kidogo. Lakini enyi wa Kristo nawaambia, pointi ya pili ambayo natoa ikuwe azimio ya mwaka mpya, tusaidie wazazi wetu. Hakika wazazi wetu wengine ni wabaya kwa macho yetu, na tuko na kila sababu ya kutowasaidia, sababu tuliwahitaji kwa njia moja au nyingine hawakuwepo. Mungu hakuweka masharti ati msaidie wazazi wenu kama watakuwa wazuri. Hapana. Mradi alikuzaa, ni jukumu lako umsaidie. Wengine wanasema nikimpa pesa ataenda ulevi. Mpe aende. Wewe umetoka na umebarikiwa sababu umesaidia baba yako, mama yako. Wengine wetu hawapendi wazazi wao sababu hawakai vizuri mbele ya macho ya marafiki zao. Hebu nikuulize ndugu na dada, hao marafiki zako ambao unaona aibu sababu ya wazazi wako, unawajua tangu lini? Wana maana gani kwako? Kuna wengine Mifano mingine mibaya, msichana anachumbiwa, anaombwa nipeleke kwenu, sababu kwa kuna nyumba ya mbao, nyasi, matope, anatafuta mahali fulani anko zao ambao wameendelea, apeleke rafiki yake huko. Ukweli utatokea baadaye. Kwa nini tunasikia aibu na wazazi wetu? Niko na mifano mingi naweza toa, lakini sababu ya wakati na kuomba tusaidie wazazi wetu. Kuna watu baadhi yetu watasema, mimi niko na bahati sababu sina wazazi. Hakuna bahati uko nayo, uko na wazazi kwa hii dunia. Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa pili na wa kwanza na wa pili. Usimkemee mzee kwa ukali, bali umsawishi kama vile angekuwa ni baba yako. Uwatendee vijana kama vile ni ndugu zako, nao wanawake wazee uwatendee kama mama zako. Tufike hapo. Tunaambiwa mzee usimkemee, umsawishi kama vile angekuwa ni baba yako. Hakuna mahali utakosa watu wa rika ya baba yako. Hakuna mahali utakosa watu wa rika ya mama yako. Hao unaambiwa na maandiko ya Mungu, hao ni baba zako na mama zako. Kwa hiyo ndugu na dada, kama kipindi fulani ulikuwa unapelekea mama yako sweta, tafuta mama mzee, mpelekee na atasikia vizuri. Na Mungu ataona hiyo kitendo umefanya na atakupelekea na atakubariki na siku zako zitakuwa nyingi. Nilikuwa natafakari hili jambo, tunapoteza pesa zetu na mambo ambayo hayana baraka. Kwa wale sana sana si kwa Kristo, lakini wacha nitoe ikiwa mfano. Ukiwa na 1000 pesa ya Kenya na kuna kikundi mnakunywa pombe nayo, hicho kikundi 1000 kama mko watano, sidhani mtazunguka kila mtu chupa moja moja. Hiyo ni kidogo. Kwa hiyo ukiwa kwa hiyo kikundi ambacho haikukusaidii katika maisha, utaharibu elfu zako 5 na zaidi. Lakini kwa mama mjane ambao Biblia inakwambia ni mama yako ni baba yako, shilingi 1000 utamnunulia sukari kilo 2, unga moja, mafuta na ienee, na hiyo atakubariki, ile baraka itakufuata siku zote. Hiyo ni azimio la pili. Azimio la tatu ni kutoa sadaka kanisani. Azimio la tatu ni tuwe wakarimu kwa kazi ya Mungu. Hii ni mojawapo ya zile mahubiri nikihubiri, sijui kwa nini sikuangi very comfortable. Ni sababu ya vile watu wanachukulia maana ya sadaka. Mchungaji akiongea mambo ya sadaka, mara nyingi washirika huwa hufikiria anatuomba pesa. Pesa gani unaombwa na mchungaji? Hii ni ya muhimu sana kwa mtu yeyote anaamini Mungu. Kwa nini tunatolea Mungu sadaka? Mungu anasema maneno yake katika Zaburi 50. Dunia yote ni yangu. Ningalikuwa na njaa singewaambia nyinyi, sababu hata ng'ombe iliyo mlima 1000 ni yangu, na hata sisi ni wake. Na pia haya maneno anarudia katika Zaburi 24 mstari wa kwanza na wa pili. Wacha nisome huo. Dunia ni mali ya Bwana na vyote vilivyomo ndani yake, ulimwengu na wote waishio ndani ni zake. Lakini mbona anatuomba? Sio kuomba, Mungu anaomba. Mstari wa pili, wacha nimalize. Maana aliiweka misingi yake baharini na kuifanya imara juu ya maji. Mungu anataka kutubariki.
Na katika kutubariki anataka tushirikiane na yeye, anataka kuona mioyo yetu ikichangia. Sipigi kelele na sisemi hamtoi, in fact mnatoa sana, sababu kazi mingi mimi nimefanya katika mwaka huu, nilikuwa napiga hesabu mambo nimefanya ni mengi sana, na imewezeshwa na michango yenu. Lakini nataka uiweke kama azimio la mwaka huu na ushiriki sana katika hii huduma ya kutoa. Unapotoa linabarikiwa zaidi. Nimesema Mungu anataka kutubariki. Mithali 3 mstari wa 9 na 10 tunasoma hivi: Mheshimu Mwenyezi Mungu kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Baada ya kufanya hivyo, mstari wa 10, hapo ghala zako zitajaa nafaka na mapipa yako yatafurika divai mpya. Sijui mwaka wako umekuwa namna gani, lakini kama umekuwa na shida ya fedha, angalia hiyo andiko. Mheshimu Mungu kwa mapato yako. Alafu anasema ukimaliza kufanya hivyo, mengine muachie. Ghala zako zitajaa nafaka na mapipa yako yatafurika divai mpya. Kufurika ni kusema imejaa, imefika mwisho mpaka imeanza kumwagika chini. Sijaona Mkristo amefika hiyo kiwango, wacheni twende huko. Anaendelea kwa kusema hivi katika Malaki 3 mstari wa 10 alafu wa 12. Leteni zaka kamili ghalani, ili kuwe na chakula katika nyumba yangu. Nijaribuni katika hili, asema Bwana mwenye nguvu zote, nanyi muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka nyingi mpaka mkose nafasi ya kutosha. Tulete, na tukimaliza kufanya hivyo atageuka kwetu, atumwagie baraka nyingi mpaka tukose nafasi ya kuweka. Mstari wa 12 anatupatia tena ahadi ya ajabu. Ndipo mataifa yote watawaita mliobarikiwa, kwa maana nchi yenu itakuwa ya kupendeza sana, asema Bwana mwenye nguvu zote. Ama kwa jingine, anayesema haya maneno hakuna anayemzidi nguvu. Hakuna anaye atakayeweza kumsimamisha kuja kukubariki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo najua wengi wetu kila mwaka tunatafuta baraka, tunatafuta vile tutakaa vizuri. Hakuna kukaa vizuri tutakaa nje ya hizi points tatu nimesema, ya kuwa tupatikane ndani ya nyumba ya Bwana, tuwasaidie wazazi wetu, halafu tutolee Mungu sadaka zetu, na hapo tutaitwa wenye furaha. Wakorintho wa pili 8 mstari wa kwanza b, halafu mstari wa 12 nitasoma, inasema hivi: vivyo hivyo tunataka pia mzidi katika neema hii ya kutoa, utoe na uzidi. Halafu mstari wa pili nasema, kwa maana nia ya kutoa ipo, kitolewacho kinakubalika kulingana na kile mtu alicho nacho, wala si kwa kile ambacho hana. Anzia mahali huko. Usiseme wakati nitaanza kufanya kazi ya 5,000 nitaanza kutoa. Hapana. Hii unafanya ya 200, anza hapo. Mungu atakubali hicho, na akikubariki sababu ameahidi hivyo, utaendelea ukijenga na ukienda juu. Nataka kukuahidi mtumishi wa Mungu ya kuwa ukifuata hayo mambo matatu nimesema, wakati kama huu mwaka ujao utakuwa umeona tofauti katika maisha yako na utakuwa umekuwa kiroho, sababu mnatembea ndani ya mapenzi ya Mungu. Nataka kuwapongeza tena kwa kuvuka mwaka mpya, na niombe tunapoenda kanisani, kama vile nimesema pointi ya kwanza, tusikilize Mungu anatufunza nini, tusikilize anaturekebisha wapi, ndio maisha yetu yawe mazuri. Wachana kutafuta pesa, tafuta uso wa Mungu. Fuata Mungu na maagizo yake, mengine yote atakuongezea. Amesema hivyo katika Mathayo 6:33. Wacheni tushukuru. Baba Mwenyezi, twaja mbele zako mwaka huu tukianza. Tunakushukuru umetulinda, umetuvusha salama na tukajiona mwaka huu. Baba, tunaomba utuongoze. Enda nasi kama vile Musa alikuambia, usipoenda nasi tutashindwa. Tusaidie kushikilia haya mambo ambayo tumeona ndani ya neno lako. Wacha tupatikane kwa nyumba yako. Wacha tukumbuke wazazi wetu waliojituma, waliotulea, waliofanya kazi nyingi ndio tufike mahali tulipo. Tusamehe miaka tumewasahau na tumewadharau. Kubali sadaka zetu tunapowabariki. Tusaidie tukiondoka na tukirudi, ili tuweze kupata mali ya kubariki kazi yako. Tunakushukuru. Mwaka huu tukike na ajali, wacha tuone neema na uso wako ndani ya mwaka huu. Tunapoendelea kujifunza neno lako na kuwa na ushirika na wewe, tutaendelea kushukuru na kutukuza jina lako. Tunaomba hayo machache katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi.